Sasa hapa ni jengo la utawala, jengo la manispaa ya Kigamboni. Kwa kifupi ndio jengo kubwa kuliko majengo yote Tanzania ya manispaa. Wana uwezo wa kuamua hata kuweka vyumba vya watumishi kulala na mambo yakaendelea vizuri. Mjenzi wetu ni TBA na nafurahi anajitahidi, na tunaamini ya kwamba kama tulivyokubaliana majengo yetu na miradi yetu yote tuipate ndani ya wakati tuliokubaliana. Sasa kipindi cha finishing hiki huwa ni kipindi kidogo kigumu, sio kirahisi sana, kwa sababu kinahitaji umakini wa kurekebisha, kuona vitasa, kuona milango, kuona madirisha. Kwa hiyo tunaendelea kuwasihi ndugu zetu wa TBA ya kwamba ule muda tuliokubaliana mkamilishe na mkabidhi jengo, lakini mwelekeza mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni hakuna sababu ya kuendelea kulipa kodi wakati jengo lao lipo na tayari manispaa ya Kigamboni imeshahamia kwenye jengo lao. Pamoja na kwamba finishing inaendelea, lakini ground floor inatumika kama sehemu ya kutoa huduma kwa wananchi wa Kigamboni. Kwa niwapongeze wana Kigamboni na niwapongeze wananchi kwa kupata upendeleo mkubwa wa rais wetu kuwajengea makao makuu inayoweza kuwahudumia watu wote, hata anayetoka Kibada, anayetoka Mwasonga, anatoka Kimbiji, anayetoka Mji Mwema anakuja. Hii ndio katikati na ndio sehemu pekee ambayo inaweza kutumika kuwahudumia watu wote bila kuwa na usumbufu wowote. Na maeneo yetu haya yote yameunganishwa kwa makusudi ya kuhakikisha kwamba huduma zote zinapatikana sehemu moja. Na si muda mrefu tunakamilisha mchakato, tutajenga stendi kubwa ili kuhakikisha kwamba wana Kigamboni wanafika kwenye ofisi zao na hospitali yao pasipokuwa na usumbufu wa usafiri. Na stendi hiyo tunategemea itakuwa haiko mbali sana na hospitali ya wilaya ya Kigamboni. Lakini sambamba na hilo, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na niwape habari njema wana Kigamboni ya kwamba tayari Dr. Magufuli ameshatupatia pesa bilioni 90 za kujenga barabara yenye urefu wa kilomita 75 inayotoka Kibada kwenda moja kwa moja ikizunguka mpaka Mwasongwe kule, inapita Kisarawe tu. Na barabara hiyo ndio itakuwa barabara ya mwarobaini. Kwa Kigamboni hamtakuwa na mateso tena ya barabara. Na haya yote anayafanya kwa mapenzi mema, kwani mji huu ni moja ya miji ambayo anaitegemea kwa miji mizuri iliyopangika. Ni wasihi tu wana Kigamboni, sasa hivi msikubali kuuzauza viwanja ovyo, sababu Kigamboni ndio itakuja kuwa posh area ya Tanzania. Lakini la pili, msikubali kujenga bila kuwa na vibali, ili mwende sambamba na master plan ya mji wenu.